Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa utukufu. Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa leo ambayo Mungu imekupendeza kwa namna ya kipekee kabisa kutukirimia neema ya nafasi hii nzuri ili Mungu wetu tukaweze kukutumikia tena. Baba, ninakushukuru kwa neema yako ya wokovu. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetukirimia uzima. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetukirimia afya nzuri. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo imekupendeza katika ratiba zako za kimbingu kutuchagua kwamba tukaweze kulitumikia kusudi lako siku nzuri ya Ijumaa ya leo. Baba yetu, tuna kila sababu ya kusema asante. Wewe ni Mungu ambaye huwa unatujibu kwa matendo yako ya kutisha, kwa matendo yako makuu. Ndicho ambacho tunakithibitisha tena Ijumaa ya leo. Unatujibu kwa matendo yako ya kutisha. Na sisi tuna kila sababu ya kukubariki na kukutukuza kwa neema hii ambayo Baba unatupa. Sisi ni nani hata tuwe hivi tulivyo? Lakini kwa sababu ya upendo wako Baba, ninakutukuza na ninanyenyekea sasa mikononi mwako. Ninaomba rehema kwa uovu, makosa na dhambi ambazo Baba tumekutenda usiku, tulivyowaza vibaya, tulivyoota ndoto mbaya. Mungu wa neema yote, ninaomba utusamehe na ninaomba utuoshe kwa damu yako na kututakasa roho, nafsi na miili yetu. Ninaomba Baba ututakase katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ninalitia jina lako Baba tunapoenda kujifunza neno lako tena. Ninaomba sana Roho Mtakatifu ukatufundishe, tujalie neema kujifunza neno lako Bwana katika siku nzuri ya Ijumaa ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako tuko tayari kujifunza Bwana. Tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba tunaomba, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninapenda kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi nzuri sana ya Ijumaa ya leo kwamba twende tukamtumikie. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku tatu ambazo huwa tuna harakati za kumtafuta Mungu kwa maombi ya kufunga. Huwa tunamlingana Bwana kwa maombi ya kufunga na tunamtukuza Mungu kwa sababu huwa anatujalia neema ya kupiga hatua. Ninataka kupitia katika maombi ya Ijumaa leo, kama wewe utaweza kufunga pamoja nami, ni kusihi tu kwamba ungana pamoja nasi tukamsihi Mungu akaendelee kutupa masikio ya kiroho ya kusikia sauti yake, akaendelee kutufundisha kusikia sauti yake, akaendelee pia kutuongoza kwenye biashara zetu na kazi za mikono yetu, tukaendelea kuona neema ya Mungu ya kutuzidisha katika hayo. Na kama utakumbuka, wiki hii yote nimekuwa nikitembea nikijifunza pamoja na wewe kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu. Na Ijumaa leo ninataka tu niseme umuhimu wa kusikia na kutii sauti ya Mungu kutoka sura ya 19 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 7. Toka sura 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Biblia inasema mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, na sisi huu ni mwezi wa pili tangu tutoke katika mwaka uliopita. Siku hiyo wakafika jangwa la Sinai. Na walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamwita toka mlimani, toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri, na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, Ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme na makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Musa akaenda akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno hayo yote Bwana aliyokuwa amemwagiza. Mpendwa mwana wa Mungu, tena mstari wa 8 anasema watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyosema Bwana tutayatenda. Na Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Mpendwa mwana wa Mungu, inaweza ikaonekana kama stori ya aina yake, lakini kuna jambo hapa ninataka nijifunze pamoja na wewe tukaweze kulijua kwa makini kabisa kwamba Mungu ni Mungu ambaye tukisikia na kutii anachotueleza tutafanikiwa. Tutafanikiwa kwa habari ya maisha yetu. Tukisikia na kutii kile ambacho anatueleza, tutayaona mafanikio, tutaona kustawi kwenye biashara zetu. Tukisikia sauti ya Mungu na kutii, tutaweza kuona namna ambavyo Mungu atakuwa anatupigania kwenye vita mbalimbali ambavyo tutakuwa tunakabiliana navyo. Unafahamu tuna vita vingi sana kwenye kazi zetu, tuna vita vingi tu kwenye huduma, kwenye karama ambazo Mungu ametupa, tuna vita vingi tu kwenye biashara, kwenye mashamba yetu, tuna vita vingi sana. Israeli, unaona kwamba hili ni moja ya kabila takatifu ambalo Mungu alikuwa amelikusudia kulitumia kujitambulisha katikati ya ulimwengu. Na anasema kama tutaitii sauti ya Mungu kweli kweli na kulishika agano lake, nasema hapo ndipo tutakuwa vitu vya thamani kuliko watu wote wa dunia hii. Tena utakuwa ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Ninaamini unatamani kuwa taifa takatifu, mpendwa mwana wa Mungu, tunapoenda kumtumikia Mungu Ijumaa leo. Ninaamini wewe unatamani kuwa taifa takatifu. Kwa hiyo ninataka tujipange pamoja nawe ya kwamba tukamsihi Mungu mwaminifu, tukamsihi Roho Mtakatifu atusaidie na sisi kusikia sauti yake na kuitii, ili tukaweza kufanyika kuwa taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Israeli mara kadhaa alishinda katika vita ambavyo alipigana kwa sababu tu alikuwa mwepesi kusikiliza maagizo ya Mungu na kumtii. Kuna simulizi katika kitabu cha Yoshua sura ya 2, ukisoma hapo na kuendelea. Kuna simulizi ya jinsi ambavyo wana wa Israeli waliushinda mji mmoja mkubwa unaitwa Yeriko. Waliushinda mji ule kwa sababu, sio kwa sababu walikuwa na nguvu, sio kwa sababu walikuwa na nguvu kuliko watu wa Yeriko, sio kwa sababu walikuwa na nguvu kuliko, walikuwa na mbinu za kivita kuliko Yeriko, sio kwa sababu walikuwa na jeshi bora kuliko Yeriko. Hapana, lakini ni kwa sababu ya jinsi ambavyo walisikia sauti ya Mungu halafu wakaamua kutii. Mungu aliwaambia hivi, ninataka mwende kupiga Yeriko, wala msiogope, siogope kabisa. Nyie nendeni na nitawapa namna ya kupigana vita hivi. Mtazunguka mara moja, nataka mzunguke mara moja kila siku mji wa Yeriko, mnauzunguka, lakini siku ya 7 nitataka muuzunguke mara 7. Alafu mtapiga matarumbeta ya sifa kwa ajili yangu. Mtaona nitakachokifanya. Na wana wa Israeli walipofuata maagizo hayo, walipiga Yeriko vizuri sana. Lakini baada ya nyakati chache, Israeli alienda kukabiliana na vita katika kamji kadogo sana. Kale kamji kanaitwa ka Ai. Wapelelezi walipoenda kupeleleza ule mji wa Ai, hawakurudi kumtafuta Mungu anasema nini kwa ajili ya mji ule wa Ai. Wale wapelelezi walifikiri kwa namna ya kwao. Kwa hiyo na Mungu akataka kuwaonyeshea kwamba mawazo ya wanadamu sio mawazo ya Mungu. Biblia inasema Mungu anasema kupitia kinywa cha mtumishi wake Nabii Isaya. Anasema kwenye kile kitabu cha Isaya sura 55 mstari wa 8, anasema, maana mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Anasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mungu alitaka kuonyeshea hao wapelelezi kwamba mawazo yao sio mawazo ya Mungu. Na wakaenda wakamshauri Yoshua hao wapelelezi, wakamwambia hakuna haja upeleke jeshi kubwa la watu kwenye mji wa Ai. Peleka tu watu 2000 au 3000 wanatosha kuupiga Ai, wala usiwatabishe watu wote kwa kuendesha huko, usiwatabishe kabisa, waende tu watu wachache. Na unajua kilichotokea? Walipigwa vibaya sana, walipigwa vibaya sana sana. Wenyewe hawakutaka kusikiliza sauti ya Mungu, walijiona wana nguvu, wana uwezo, hawakutaka kujua Mungu anazungumza nini kwa ajili yao. Mpendwa mwana Mungu, na sisi tusipotaka kusikia Mungu anasema nini katika mwezi wa pili, tusipotaka kusikia Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yetu katika mwaka huu 2023, tutapigwa kipigo kisichokuwa cha kawaida. Tutapigwa kipigo kisichokuwa cha kawaida. Yoshua na watu wake wangemtafuta Mungu anasema nini juu ya Ai, angeweza kuwatahadharisha, yamkini angeweza kuwadhihirishia mapema kwamba kuna mtu miongoni mwao amebeba vitu vya laana. Kwa hiyo wasingepata na kipondo kile walichokipata. Pendo mwana Mungu, mwezi huu wa pili, ili tuwe salama kwenye mapito yetu ya maisha yetu, inua moyo wako uweze kusikia Mungu anasema nini katika jina la Yesu. Unataka ujana wako uwe salama, na kusihi katika jina la Yesu, tega sikio. Hebu amka kila asubuhi, tega sikio, msikilize Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yako. Usikilize Mungu anakusemesha nini katika maisha yako. Ukisikiliza na kutii utakuwa salama. Msikilize Mungu. Msikilize Mungu. Kama tunataka biashara zetu ziwe salama, ni vizuri sana tukawa tayari kumsikia Mungu anasema nini kwa habari ya maisha yetu. Kusikia na kutii sauti ya Mungu ni muhimu sana, hata kama wakati mwingine tunaweza tukawa tunakosolewa. Na nikupe tu siri kwamba sio wote wana masikio ya rohoni katika kanisa. Sio wote. Sio wote wana masikio ya rohoni. Kwa hiyo kama una uhakika Mungu amezungumza na wewe, ni muhimu sana ukafanya, hata kama watu watakukosoa, hata kama watu watakupinga, hata kama utakumbana na upinzani wa namna gani, as long unaamini kwamba huyu ni Bwana aliyesema nani, aliyesema nami, hebu implement jambo hilo katika jina la Yesu, na utaona Mungu akikusaidia. Mungu anatamani sana tuzidi kuijua sauti yake kuliko ilivyokuwa mwaka jana, kuliko ilivyokuwa mwezi wa kwanza. Kile ambacho Mungu alisema na sisi mwezi wa kwanza inaweza kabisa leo kisiwe relevant. Hivyo ni muhimu tukasikiliza leo Mungu anatuambia nini. Mungu anatuambia nini katika maisha yetu. Sasa acha nizungumze kwa habari ya faida kadhaa za kusikiliza sauti ya Mungu na kuitii. Moja ya faida ya kusikia na kutii sauti ya Mungu ni hii. Tunaposikia na kutii sauti ya Mungu, kwa hakika ni chanzo cha hekima. Kama utapata nafasi soma Yakobo 1 mstari wa 5, lakini mimi nataka nikusomee Mithali sura ya 6. Mithali sura ya 2 mstari wa 6. Biblia inasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Unaweza ukaona, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba Mungu ni Mungu ambaye anaweza akatupa hekima. Kinywani mwake kunatoka maarifa na ufahamu. Kama kinywani mwa Mungu kunatoka maarifa na ufahamu, maana yake ni nini? Tunapoinua mioyo yetu kumsikia Mungu anazungumza nini katika maisha yetu kila siku, maana yake tunakuwa na hekima, tunakuwa na ufahamu, tunakuwa na maarifa ya kimbingu. Nimekuwa nikisema watu wengi kwenye kanisa leo ni wadumavu wa kiroho kwa sababu hatupendi mafundisho, hatupendi kumsikia Mungu anazungumza nini kupitia neno lake na katika maombi ya kila siku. Ni muhimu sana tukamuomba Mungu atusaidie kwa ajili ya jambo hili. Faida ya pili Tunaposikia na kutii sauti ya Mungu, mpendwa mwana wa Mungu, sauti ya Mungu huwa inatupa maelekezo. Inatupa maelekezo ya nini tunapaswa kukifanya. Sauti ya Mungu huwa inatupa maelekezo. Kila wakati Mungu anapozungumza na sisi, sauti yake huwa inakuja na maelekezo maalum ya nini tunapaswa kukifanya. Yoshua 1 mstari wa 8 anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Unaweza ukaona kumbe ndani ya maneno ya Mungu, ndani yake kuna maelekezo. Tutaelekezwa namna ya kuenenda kwenye maisha yetu. Timotheo ya pili sura 3 mstari wa 16 anasema, kila neno la Mungu lililovuviwa linafaa kwa mafundisho, kutuadabisha na kutuelekeza yatupasayo. Kupitia kusikia sauti ya Mungu tutapata maelekezo ya nini tunapaswa kukifanya, kwa wakati gani, kwenye mazingira gani, kwenye tabu gani, kwenye shida gani, kwenye dhiki gani. Sauti ya Mungu itasema nasi na kutupa maelekezo. Jambo la tatu, sauti ya Mungu huja na nguvu sana kwenye maisha yetu. Sijui lugha nzuri sana kuelezea jambo hili, lakini Luka sura ya 4 mstari wa 32, Yesu alivyokuwa katika huduma yake hapa duniani, siku moja alienda katika mji wa Galilaya unaitwa Kapernaumu, na alipokuwa pale akaanza kufundisha siku ya Sabato. Biblia inasema walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa sababu neno alilokuwa anafundisha lilikuwa na nguvu. Pendwa mwana Mungu, sauti ya Mungu siku zote huwa imejawa na nguvu. Mungu anaposema nasi, sauti yake inakuja na nguvu isiyokuwa ya kawaida, inakuja na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Jambo la nne, sauti ya Mungu hutupa uhakika. Hutupa uhakika. Bwana Yesu anazungumza. Okay, andika hili tu haraka haraka, Luka 3:32, Mwanzo sura 15 mstari wa kwanza, Yohana sura 16 mstari wa 33, lakini pia andika Yeremia sura 29 mstari wa 11. Yohana 16 mstari wa 33, Biblia inasema, ulimwenguni mnazo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Haya ni maneno ya Bwana Yesu. Ninataka niseme hivi, mpendwa mwana Mungu, siku zote Mungu anaposema nasi, sauti yake huwa inatupa uhakika. Inatupa uhakika wa nini? Inatupa uhakika wa mambo yote kwenye maisha yetu. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao umejaa dhiki. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao umejaa shida na tabu. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao unaporomoka maadili. Tunaishi kwenye jamii ambayo unaweza ukaona adui anapiga vita kila eneo la maisha yetu. Tusipokuwa tunasikia sauti ya Mungu, hatuwezi tukawa na uhakika wa mambo mbalimbali kwenye maisha yetu. Tunahitaji kuwa na uhakika wa maisha yetu ya mbeleni yatakuwaje. Tunahitaji kuwa na uhakika wa maisha yetu ya kumtumikia Mungu, matokeo yake yatakuwaje. Tunahitaji kuwa na uhakika wa mahusiano yetu na Mungu ya kwamba yanatupa ulinzi wa kimbingu. Tunahitaji kuwa na uhakika wa biashara zetu katika nyakati hizi ambazo kuna kila dalili za nguvu za kuharibu uchumi kwa mazingira tofauti tofauti. Tunahitaji kuwa na uhakika. Tulihitaji kuwa na uhakika kujua Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio maana kwenye Luka 3:32, siku ile Yesu alivyokuwa anabatizwa, anatoka ndani ya maji, Biblia inasema Roho Mtakatifu alishuka juu yake kama njiwa, halafu sauti kutoka mbinguni ikasema ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Tulihitaji sana kusikia sauti hiyo, kuhakikishiwa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kuhakikishiwa kwamba Yesu ametoka mbinguni. Tulihitaji sana kusikia sauti hiyo. Katika Mwanzo sura 15 mstari wa kwanza, Mungu anamuhakikishia Ibrahimu kwa habari ya uhusiano wake na Mungu. Anamwambia hivi, baada ya mambo hayo yote, neno la Bwana likamjia Ibrahimu katika njozi likinena, usiogope Ibrahimu, mimi ni ngao yako Na thawabu yako kubwa sana. Mpendwa mwana Mungu, katika nyakati hizi ambazo maisha yanatupiga kila kona, tunahitaji hakikisho, neno la uhakikisho. Tunahitaji sauti ya uhakikisho kutoka kwa Mungu. Tunahitaji kusikia sauti ya Mungu ikituhakikishia usalama wa maisha yetu, ukituhakikishia uwepo wa Mungu maishani yetu, ukituhakikishia kuhakikishiwa kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu. Ndio maana kwenye ile Yeremia 29:11 anasema, ninajua mawazo ninayowawazia ninyi. Biblia zingine zinasema, ninajua mipango nilionayo kwa ajili yenu, ni mipango mizuri ya kuwapa tumaini katika nyakati zenu hizi za siku za mwisho. Acha nimalizie na hili neno, jambo la tano, kwamba sauti ya Mungu huwa inakuja na baraka. Mwanzo 12:2-3 inasema, nami nitakufanya wewe. Mungu anasema na Ibrahimu, anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mpendwa mwana Mungu, nataka nikupe ufahamu huu. Ibrahim ni mmoja wa watoto wa Mungu ambao walitembea na Mungu kwa mahusiano ya urafiki usiokuwa wa kawaida, na mpaka akaitwa kwamba huyu ni rafiki wa Mungu, kwa sababu ya jinsi ambavyo alimwamini Mungu katika mazingira ambayo alikuwa anapita kwenye shida na tabu kubwa. Mungu alimbrandi Ibrahim kwamba yeye ndiye baba wa imani, na kupitia yeye watu wote wanabarikiwa. Sasa nataka uelewe jambo hili. Sisi sote tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ni wabarikiwa, kwa sababu baraka zote za Ibrahimu tunazibeba. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa ujasiri kabisa kwamba wewe ni mbarikiwa. Baraka zote za Ibrahimu ni za kwako pia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza ukaona Mungu anamuhakikishia Ibrahimu, na unaona sauti yake nyuma yake inakuja na baraka tele. Wakati wowote Mungu anaposema na sisi, baraka lazima ziwe juu yetu. Na wewe ni mbarikiwa, na kama ni mbarikiwa, hakuna mtu awaye yote anayeweza kukulaani. Unawezaje kumlaani mtu ambaye amebarikiwa, ndugu? Huwezi ukamlaani mtu ambaye amebarikiwa. Ndio maana anasema atakayekubariki naye atabarikiwa, atakayekulaani naye atalaaniwa. Sikiliza ndugu, wewe ni mbarikiwa, sisi ni wabarikiwa. Laana yoyote itakayokuja juu yetu, laana hiyo tunaigeuza kuwa baraka kwa jina la Yesu. Laana yote itakayosemwa juu yetu, Mungu hugeuza laana hiyo kuwa baraka kwa jina la Yesu. Laana yote itakayotamkwa dhidi ya biashara zetu, dhidi ya kazi za mikono yetu, Mungu yuko tayari kuibadilisha laana hiyo kuwa baraka. Unawezaje kumbariki mtu ambaye, unawezaje kumlaani mtu ambaye amebarikiwa ndugu? Huwezi, huwezi. Ni walaanije watu waliobarikiwa? Maombi haya mawili ninaweza nikakushirikisha. Mwambie Mungu aseme nawe kwa ajili ya uelekeo wa maisha yako mwezi huu wa tatu. Beba ombi hilo. Lakini ombi la pili, omba neema ya kuishi maisha ya upendo, amani, utakatifu na furaha katika mwezi huu wa pili. Lakini omba ulinzi wa kimbingu juu yako katika mwezi huu wa pili. Omba neema kukusaidia kuendelea kusonga mbele katika maisha yako ya kila siku ya kumtumikia Mungu. Na mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake asubuhi ya leo. Kama kuna mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hebu sema, E Bwana Yesu. Sema tena, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitangulia katika maisha yangu ya kukutumikia wewe. Roho Mtakatifu, niongoze Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Acha nimshukuru Mungu, Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama uishivyo, ninakubariki Bwana wangu. Uhimidiwe Mungu unayetuwazia mawazo mazuri, uliye na mipango mizuri. Oh Baba, tunakushukuru sana. Ijumaa ya leo ninatamka baraka juu ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaomba neema yako iwe juu yake, mpake mafuta, mjaze na Roho yako Mtakatifu, mpe neema kushinda dhambi na kusonga mbele katika maisha yake. Lakini pia Baba, ninaomba kwa ajili ya mgonjwa huyu ambaye amekuwa dhaifu kwa muda, Baba, ninaomba uponyaji wako juu yake katika jina la Yesu Kristo. Mponye Mungu wangu mtoto wako huyu. Ninapoza kila udhaifu katika mwili wake. Ninapoza kila udhaifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninauliza neema ya uzima wako kuwa juu yake katika jina la Yesu. Na ninakushukuru Mungu kwa sababu Ijumaa ya leo ni Ijumaa yenye baraka ambayo unaenda kumbariki mtoto wako kwa kila kazi njema anaenda kuifanya kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu ninaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, unaweza ukabeba maombi hayo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Namba zangu ni 0758 44 38 73. Nitarudia kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha nikaombe kwa ajili yako. Namba zangu ni 0758 44 38 73. Nikutakia baraka za Mungu Ijumaa ya leo. Mungu wangu aliye hai akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja.